Wafanyabiashara wadi ya Kabras South, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, wanatoa hisia zao za changamoto wanazozipitia kwenye biashara zao, wakisihi serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwashughulikia. Isaac Odio ni mmoja wa wafanyabiashara kwenye wadi ya Kabras South.
Kwa majina anajulikana kama Isaac Odio Onyando. Mimi ni mfanyabiashara ya hardware, nafanya hardware, welding na refill gas na vitu kadhaa kadhaa kama vitu za ukulima na
Isaac anasema kwamba fedha ni mojawapo ya changamoto wanayokumbana nayo kama wafanyabiashara.
Katika hii biashara tunafanya tunakuwa na challenges kama finance. Sasa tungependelea kama tunaweza pewa some boost from the county government so that inaweza tuinua kibiashara, tuongezee stock kwa biashara zetu.
Anatueleza jinsi wadi hiyo haina usalama wa kutosha kwenye biashara zao, akisihi serikali ya kaunti ya Kakamega kuingilia kati.
Alafu challenge ingine unapata security wise is not good. Sometimes munaamuka asubuhi mnapata maduka zilishavunjwa, so pia security pia inatakana wa boost kidogo the county so that they can mobilize the security, even the patrol vehicles should be patrolling kwa maduka zetu usiku, at least wanatuwekea security inakuwa mzuri, ndio vijana wasikuwa na bomoa bomoa.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wanasema kwamba license pia ni changamoto kwenye biashara yao.
The license tulikuwa tunaomba kama wanaweza tupunguzia kidogo, kwa sababu sometimes inakuja juu, unapata kwamba uko na biashara karibu mara tatu. Kama mimi na welding, niko na ya ndani ya kuuza simiti, mabati nini, so unapata wanakata license mara mbili, wanakata nje, wanakata ndani. So wangejaribu kuangalia hiyo issue ya license, wakitupunguzia tunaweza furahi sana.
Ni baadhi ya changamoto wanazozipitia wafanyabiashara kwenye wadi ya Kabras South, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, wakiitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwashughulikia. Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Luba FM, mimi ni Nahu.